Yeah, karibu tena kwenye bonge moja la show on your TV right now. Naizungumzia ENewz on EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na TTCL 5 Generation T Soft, lakini pia T Connect. Mimi naitwa Sam Misago.
Bwana, mimi naitwa Suzy, karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, makeup, kila kitu kimekaa poa. Bwana Sheila, asante sana. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia wako pande za Sinza Bamaga, unaweza ukaenda pale ukafanya mambo yako then ukapendeza kama mimi, right?
Chura chura chura, tusikose mastori yote kutoka Bongo hapa hapa Bongo sio Bongo Dar es Salaam.
Oho. Bongo Dar es Salaam.
Chura bana, story ya kwanza imechukuliwa na mkali wa hip hop na Bongo Flava na mzungumzia Madee ambaye yeye anamwambia captain wa Bongo Flava Tundaman, usinipangie maisha yangu, wewe ni aje, umekuja kuwaje dakika za mwisho.
Yaani yeye sio nafsi yangu, sio mawazo yangu, anaambie tu eti Madee unatakiwa uoe.
Lakini pia kwa wale ambao ni wapenzi wa kuvaa na kupendeza, basi kwa mwaka wa 9 Swahili Fashion Week inatisha tena hapa hapa Tanzania chini ya Mustafa Hassan Ali. Stay tuned for those updates, bila kusahau Hakim 5 ile aliyoimba na Mashaka na wewe baby girl na Mashaka na wewe kwenye ENewz ana maswali ya kujibu, lakini pia anamjibu nani?
Oho. Baby girl.
Namzungumzia yule msanii mkali wa Bongo Flava kutoka way back in the day, Abby Skills.
Hakimu anamkosea sana Kiba. Hakimu anabidi atulize sana kichwa, aombe misamaha hadi kwa wazazi.
Mimi niombe msamaha kwa Kiba. Yeye kama amekosea azungumze, bwana Hakimu, bwana brother Hakimu yaishe bwana. Lakini sio mimi niombe msamaha, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Stay tuned for that kwenye ENewz ya EastAfricaTV, mastori yote hayo tunayo right about now. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Mitandao sio kwenye.
Kutoka katika mitandao. What's trending right now kwenye Instagram? Tunaanza na video ya kwanza.
Oho.
Jana wakati rais mpya wa Marekani, umeona bana, anatoa speech yake nini pale baada ya kutangazwa kwamba yeye ndio mshindi nini.
Anatangazwa. Aha.
So design kama mtoto wake alikuwa amekaa pembeni yake. So kuna baadhi ya maneno ambayo Trump alikuwa anayasema ambayo mtoto wake alikuwa haendi nayo sawa.
Ehe.
So unajua ile reaction ya watoto kwamba au mtu yote tu.
Yes. Mimi nilihisi kama mtoto mwenyewe amkubali baba yake au akubali kama ameshinda.
Kuna kitu ambacho alisema babake, mtoto wake akaona kama anazungusha macho, mzee kama anazingua hivi. But anyway, hiyo ni miongoni mwa video ambazo zina trend sio tu Afrika lakini pia mbele.
Yo.
Bana, video ya pili, kama unakumbuka baadhi ya mambo alikuwa anayazungumza Trump wakati wa kampeni yake ni kwamba akishinda bana, kuna watu fulani watarudi nyumbani.
Oho. Unarudi nyumbani, anza kupaki mapema.
Listening to that path, Kristen, we're sending Chuck with his pad and up to the map here.
Well, look, the path is.
Hii ni ENewz Short Back. Novemba 10 mwaka 1990 itakumbukwa katika historia ya filamu kwa uzinduzi wa movie ya Home Alone. John Hughes ndiye producer na mwandishi wa filamu hii ya comedy.
I don't want a new family. I don't want any family.
Baada ya kuachiwa, Home Alone ikawa ndio filamu bora zaidi ya comedy nchini Marekani. Star filamu hiyo akiwa ni Macaulay Culkin aliyeigiza kama Kevin McAllister, ambaye miaka ya 90 alikuwa ndiye mtoto mwigizaji mwenye mafanikio zaidi.
Protection for gangs, clubs, and nations, causing grief in human relations. It's a turf war on a global scale.
Macaulay Culkin kwa sasa ana miaka 35 na anajihusisha zaidi na uigizaji na muziki wa rock akiwa na kundi la The Pizza Underground. Kuanzia mwaka 2012, Macaulay Culkin amekuwa akizungukwa na tuhuma za matumizi ya madawa ya kulevya aina ya heroin kutokana na kupukutika mno kwa mwili wake. Tuhuma ambazo alizikanusha, lakini hivi karibuni kukutwa na msala wa kukamatwa na bangi na madawa ya kulevya. Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
I'd rather hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. Where your blood comes from is where your space is.
Oh, yo, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV and right now ni time ya mastori ya town. Yes. Bado story ya kwanza leo imeshikwa na mchizi. Hapa namzungumzia Madee. Kama tunavyojua kwamba juzi kati bwana Tundamani alimshauri Madee kwamba aoe, na kama vipi mchizi akawa amejitolea kabisa kwamba eti atamsaidia kutoa mahari, lakini Madee amelijibu hilo kwa kusema
Madee amenicheka akasema bana, da Tundaman amezingua tu, ananipigia simu ananiambia yeye mzee oa bana. Hata Chege mshajoka kwa kuimbia acha oane.
ache waone.
Anyway, Madee kupitia ENewz EastAfricaTV na anamjibu Tundaman, anamwambiaje baada ya Tundaman kumwambia mahari ipo tayari mezani mzee. Oa.
Yaani yeye sio nafsi yangu, sio mawazo yangu, anaambie tu eti Madee unatakiwa uoe. Sasa unaniambia mimi nioe, then nikishaoa kwa sababu yako wewe, baada ya siku kadhaa nimemrudisha yule mtoto wa watu kwao, nani heshima yake inashuka? So kuoa ni utayari wa nafsi, sio utayari wa mwili. Sio mtu anaonekana kashakuwa mkubwa akimbilie kuoa. Tunaona marafiki zetu wengi tu ambao wanaoa, lakini mwisho wa siku ndoa zao hazikai salama. Tunaona wanakorofishana, hasa hizi ndoa za vijana mara nyingi zinakuwa na migogoro migogoro mingi. So mimi hicho kitu kwangu sikitaki kabisa kitokee, kwa sababu tayari nawaona wao kama funzo, kama somo langu. Endapo utakaposikia mimi nimeoa, basi ujue ndo tayari nimeshamaliza kila kitu, kwamba huyu ndo mwisho na huyu ndo mwanzo, kama baba yangu na mama yangu. Sioi kwa sababu fulani kaoa. Mimi nitaoa kwa sababu mawazo yangu yameshaniambia Madee unatakiwa uoe, so naoa kwa sababu pia ni sheria kwenye dini yangu, so ni lazima itatimia tu siku moja, lakini siwezi kuoa kwa sababu fulani kasema nioe. Ni vitu ambavyo havimuhusu kwanza, hiyo ni personal life, yani hayo ni maisha yangu ambayo niko nayo mimi tu, natakiwa ni ajaji mimi. Labda kama kumshirikisha nitamshirikisha huyo ambaye nasema mpenzi wangu, lakini sio mtu atoke pembeni aseme yeye yuko tayari kunisaidia mimi kuoa. Hapana.
Wanapenda majina majina, kejeli uwaga sina, kifupi napenda heshima, wazingu wazingu akina nina pande pande.
Yeye Tunda hifadhi hiyo hela yake ya mahari ambayo anasema atanilipia mimi. Nikiwa tayari nitamwambia aje ailipie huko ambapo mimi nitapoenda kuoa, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi mimi bado siko tayari ndugu zangu. Siku nikiwa tayari nitawataarifu. Alafu mimi tayari ni famous, ni mtu maarufu, so chochote nitakachokifanya kitakuwa kinajulikana. So nikioa basi mtasikia watu wa EATV.
Uko tayari kulipiwa mahari?
Yeye Tunda ni ndugu yangu, ni mdogo wangu as a family. So kwenye Uislamu hivyo ni vitu vya kawaida. Mahari anaweza kalipa mtu yoyote tu ambaye mmeshibana. So nimemruhusu yeye akiwa tayari, mimi nikiwa tayari nitamwambia aje kulipia hiyo mahari. Toka zamani we, siwezekani we, wanatamani we, wanirudishe nyumbani we.
Yes, about to on ENewz on EastAfricaTV. It's about time. Fashion back again.
Oh, for sure.
This December tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 Swahili Fashion Week, msimu wa 9 au kwa mwaka wa 9 back again Dar es Salaam chini ya Mustafa Hassan Ali, na BASATA wameshapiga tiki hiyo kupitia katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza ambaye amesema kwamba of course jukwaa hili la fashion, ubunifu wa mavazi litakuwa wazi kuanzia tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 Disemba.
Okay.
Na ni location ni wapi tena?
Makumbusho ya Taifa.
Yes, Makumbusho ya Taifa Posta, Makumbusho ya Taifa Posta, Swahili Fashion Week 2016. You don't wanna miss that.
Oh yes, lakini pia Swahili Fashion Week mwaka 2016 na tuzo zake pia zimeandaliwa na 361 Degrees pamoja na udhamini wa EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio. So design kama imetisha hivi, you don't have to miss that kwa sababu fashion nyingi zitakuwa pale, utapata kuona vitu vipya na vitu kama hivyo hapo.
Yes, endelea kusupport vitu kutoka nyumbani.
Yeah.
Mwandaaji au mwenye programu ya Swahili Fashion Week Bwana Mustafa Sanali amelipa Baraza la Sanaa la Taifa heshima ya kuja kuzindua logo hii ambayo itatumika mwaka huu wa 2016, ambalo ni jukwaa la kuweza kuwakutanisha wabunifu wa mavazi, ambalo ni jukwaa linakutanisha wabunifu wachanga na wale wazoefu, wabunifu wa Tanzania, wabunifu kutoka nchi za Afrika Mashariki, wabunifu kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana Baraza la Sanaa la Taifa liko hapa kwa siku hii ya leo. Tupende kazi za wabunifu wa Kitanzania. Kwa kufanya hivyo, moja, tutakuwa na ule uzalendo, utamaduni wetu, lugha zetu, mila zetu, utamaduni wa kitalii, rasilimali za tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Mwaka huu umeamua kutumia tausi. Kwa hiyo tupende kile kilicho chetu, tukithamini na kuweza kukipeleka katika ngazi, tutumie mavazi ya wabunifu wa Kitanzania. Hata mimi ndio maana nimetoka leo na mabunifu Vazi la wabunifu wa Kitanzania. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunatoa mchango na wao watakuwa wakati tamaa, wataona thamani na umuhimu wa kazi yao katika kuendeleza ajira, katika kutoa kipato, lakini katika kupeleka utamaduni wa Kitanzania na lugha ya Kitanzania ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapo ndipo tutasema kwamba Tanzania sisi tuna uzalendo.
Ukiangalia wabunifu ambao wamekuwa hawakuwepo chochote, hawajulikani, hawakuwa wanavuma, lakini baada ya Swahili Fashion Week leo wako brands kubwa sana. Tunaweza kuzungumza designers kama Anisa Abaya, tunaweza kuzungumza wabunifu kama Kiki Fashions, tuna Martin Kaninda tayari tumeshaizungumzia, Ailinda Sawe. So wabunifu na kukuwepo na kukua kwa ajili ya wabunifu na kazi yao kujulikana inaongeza hadhi na inaonyesha kwamba ni mafanikio ya Swahili Fashion Week.
Oh yes, huu ni mwendelezo wa story ya Hakim 5, AB Skills pamoja na Ali Kiba. As you know kwamba juzi kati bana AB Skills alimwambia Hakim 5 kwamba amuombe Alikiba msamaha na Hakim 5 tulimtafuta kama unavyojua fukunyuku tena tuachagi kitu sisi. Hakim 5 kasemaje sasa?
Chura Hakim 5 alishawahi kuzungumza mara ya kwanza kusema kwamba kuna mambo fulani hivi ambayo hayakwenda sawa kati yake na Alikiba, na maana hakuwa anapata support ya muziki kutoka kwa Alikiba. This time Abby Skills akasema jamaa, kaombe msamaha kwa familia ya Alikiba na Alikiba mwenyewe, labda mambo yako yataenda vizuri. Tumezungumza na Hakim 5, yeye ana mambo muhimu sana ambayo anayazungumza basically kuhusiana na uhusiano wake na Alikiba, lakini pia amemjibu Abby Skills
Ila So mimi nahisi kama kuna mambo mengine yako nyuma ya pazia ambayo hatuyafahamu.
kama ya familia zaidi eh?
Yes.
Okay.
Mimi nimezungumza ukweli. Kwa hiyo nikizungumza ukweli usifikirie kila kitu unachokifanya watu wengine watakipokea negative, wengine watakipokea active. Ushanifahamu? Kwa wao wameamua kutengeneza mazingira kama hayo kwamba Swebi mimi niombe msamaha, siwezi kumwomba msamaha. Na kipi mimi nilichokosea? Nimeuliza swali kama unavyoniuliza swali na kujibu swali. Kwa hiyo kama nikisema niombe msamaha, kama ningekuwa nimekosea ningeweza kumwomba msamaha, lakini mimi sijamkosea. Nafanya muziki wangu, maisha yangu, yeye ndo amenikosea mimi. Kwa mimi nikazungumza sasa, akisema mimi nimemkosea, Ebi anatafuta vitu vingine, yeye angalia maisha yake, vitu vinavyomhusu asiviingilie. Nilichogundua katika maisha, unapomsaidia mtu usitegemee atakusaidia. Ndio kitu nilichokia katika maisha mwangu. Afu sahau, kwa sababu kumsaidia mtu ni moyo, sio utajiri. Kuna mtu mwingine anakusaidia badala. Watu wengine wamesaidiwa badala mimi kuongea, ila watu hawajui. Lakini mimi nisingezungumza, usingesaidiwa.
Msaada wa Abi pia umekuja kutokana na maneno yako?
Siwezi nikajua, lakini kwamba mimi naona, yaani baada ya mimi kuongea ukweli kwamba watu wake wa karibu wameweza kufanya hivi, ndio wamesaidiwa. Lakini nisingezungumza, watu wengine mpaka leo wanalia, lakini huwezi kuzungumzia kwa sababu mimi binafsi sikutaka kolabo, alitaka yeye tufanye, sikuomba kolabo.
Ikawaje
Ukweli huu ambao studio wanajua watu ambao tulikuwa studio,
kati yako wewe na
mimi na yeye.
Alikiba?
Yeah.
Kitu gani hapa baba?
Mimi sina kitu kwa sababu niliuliza swali, vipi mna kolabo, nikasema watu wana roho mbaya, ndio kitu nilichozungumza. Unaona bwana, kwa sababu ni roho mbaya ni mtu ambaye asipenda maendeleo, kwa sababu mtu kama unaicheka naye unakula naye, alafu katika maendeleo anakimbia, utamwona nani? Kwamba hataki maendeleo. Kwa kama hataki maendeleo sio mtu mzuri. Kwa sababu bora usahau katika vitu vingine unavyotaka kuvifanya, uangalie maisha yako ili umwache usionekane kama mtu vile una kitu. Kwa sababu mimi muziki naishi, bila muziki naishi. Ningekuwa labda nina matatizo mengine ningeenda kutubu kwa sababu ndugu yangu ni sasa mimi nitubu kwa na shida gani? Naishi vizuri, nakula vizuri, maisha yanaenda. Kwa vitu vingine naona mimi life is good tu, hamna tatizo.
Hakimu anamkosea sana Kiba kiukweli. Kiba ni mtu wa watu, Kiba ni mkarimu. Kiba hana ugomvi na mtu yoyote na hakika. Lakini Hakimu anatakiwa asimwongelee ndugu yake vibaya. Ali ana matatizo na mtu yoyote.
Ukishajua masnitch na maadui katika nafsi yako, kaa nao mbali. Bruno anakuambia kaa mbali nao, kwa hiyo uepuke na vitu kama hivyo. Yeah, matatizo madogo madogo haya sio mazuri. Yeye kama anaona kama kuna kitu kuna nini, mimi sina tatizo, lakini ukweli akubali kwamba nilikukosea. So mimi niombe msamaha wewe. Toke wapi bwana? Mimi niombe msamaha wa kipi? Yeye kama amekosea azungumze, bwana Hakimu, bwana brother Hakimu yaishe bwana. Tu discuss mambo sio family, lakini sio mimi niombe msamaha.
Anatakiwa Hakimu atulize kichwa, akae na watu kwenye upendo, kwenye amani. Ali ana matatizo na mtu, Ali anamsaidia kila mtu.
Nimesikia kwa sababu anatetea ugali wake. Yaani baada ya mimi kuongea ukweli kwamba watu wake wa karibu wameweza kufanya hivi, ndio wamesaidiwa. Baby Skizz ni brother kwa sababu yeye ndio legendary na yeye sisi tumemkuta kwenye muziki na yeye ndio mtu ambaye ametushika mkono. Lakini kuna vitu vingine anakuwa anakosea. Haya mambo mimi nilivyosikia, nilivyotumiwa clip na watu kwamba ndugu yako unaongea vitu hivi, nilisikitika. Angeacha tu kama alivyo, kwa sababu huwezi kusema eti mimi na matatizo au hakimu akaombe msamaha, ajui ni chanzo. Unaona bwana, ajui mambo yametokea vipi. Yeye angetakiwa watu wakubaki bwana, wale ndugu tukae tuweke sawa yaishe. Sio kuongea kukaa hadi kunikandamiza mimi. Mimi jamani sina matatizo. Wenye matatizo ni wao. Kama ningekuwa na matatizo mimi ningekuwa bado naongea, lakini uliona kimya, ila watu wanaongea, wanaujua ukweli, kwa sababu ukweli na uongo wanajitenga. Huo ni ukweli, ndio maana ya mambo yaishi. Unifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi Baby Skizz naomba yaache na asiongee, amekosea. Atakuwa avunje kauli yake. Akae aseme bwana nilikosea, niliteleza. Mimi siwezi kuomba radhi. Niombe radhi eti kwenye familia ya nani kaombe radhi? Nimemkosea nani mimi? Mbona amenikosea mimi, asha kuniomba radhi, vitu vingi amenikosea, watu hawajui chini ya carpet, mambo mengi makubwa. Lakini watu wanaojua sisi tumetoka wapi, tunayamezea, kwa sababu ukiongea utaonekana wewe unatafuta sababu ya kugombana na mtu. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo kizuri nafsi yake na moyo wake unajua. Na mimi mtoto wa Kiislamu sitaki nizungumze uongo, hainisaidii. Unaona bwana D20. Kwa hiyo wakawa wajipange tu, wasikae kudiscuss watu kwa vitu eti kumsaa. Hebu aache bwana. Yeye angalia muziki wake na nyimbo yake inaendaje.
Ni time ya nini kwenye ENewz right now?
Oh yeah, ni time ya cheche.
Nyanyuka basi, wanakuwa wakuoni.
Washaniona, wewe tawakala anafanya kazi pale, sawa?
Anyway, ni time ya Cheche right now on your TV, na leo tuko na mchezaji mwingine kutoka Yanga, Vincent Bossou ana kiki tena kutoka Yanga. Of course watu wa Simba they'll be like, hey, sasa hivi Yanga imetosha, tunaenda tena kwenye Simba.
Lakini Simba jana na wenyewe ameumizwa.
Simba.
So sorry. Najua uko Simba, sema asante.
Nawakumbushia watu maumivu vipi? Anyway, kupitia ENewz EastAfricaTV, hiyo ni Cheche.
Tunamuona tu anapita hapa, hata tusalimia si atusalimii, yaani kama salamu yake labda kwa sehemu mtaa wa pili hapo, lakini kwetu sisi hata tusalimii wala nini, anapita zake anaenda anarudi, ila sisi jirani yake tunampenda sana.
Huwa anapitaga hapa na gari, anatoa hai ila asimamaji, yani anatoaga hai anapita. Ila tungependa kumwomba aweze kukaa na vijana kama sisi hapa,
Pia sisi katika maskani kama hivi huwa tunahitaji mchango wake. Ni vizuri kama angetenga muda akaja maskani kama hapa akataka, kwa sababu sisi tunahitaji ushauri wake, na yeye pia kuna vitu anahitaji kutoka kwetu.
Aje hapa kama kijiweni nini atupe mawazo nini. Sisi tunapenda tumfuate yeye, lakini tunashindwa kutokana na nini, yeye anapita juu kwa juu yani.
Aje hapa tuongee naye, tufurahi naye, hata kama ni kuna vijana wengine ambao anaweza akawapa ushauri wa mambo yake ya nani, ni kama mambo ya michezo na nini, wengi tu wanapenda hapa, kuna watu wa michezo hapa.
aweze kutupa ushauri ili tufike alipofika yeye, sababu wengi wanatamani wafike kule alikofika, na vile vile tuna vipaji hapa mtaani kwetu.
Ushauri wa mpira, mchezaji wa mpira kama anajua kuna nini, akiwapata watu wawili watatu wanne kidogo naye inasaidia.
Yes, bana, asante sana kwa wewe ambao right now umekuwa ukifuatilia show. Of course ni ENewz on EastAfricaTV ambayo iko powered na TTCL ambao wameboresha maisha yako ya mawasiliano wewe Mtanzania kupitia internet yenye kasi zaidi pamoja na mawasiliano kwenda mitandao mingine tofauti Tanzania. This time wana sim card yao ni shilingi 3000 tu, unaweza ukaichomeka kwenye tablet yako au kwenye smartphone yako. It's very simple, unaunganishwa na internet na pia unaweza ukaangalia TV kwenye simu yako kwa wewe ambao una TV au screen, uko home, umefika mahali au uko safarini, you can do that. Unajiunga na huduma hiyo kupitia website yao ni T-TV kwenye website yao ya www.ttcl.co.tz.
Oh yes, pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair.
Makeup, kila kitu kimekaa poa sana sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukawafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ, right? Bana, pia unaweza ukaenda sehemu ambapo wanapatikana ambapo ni Sinza Bamaga, dondoka pale, pendeza kama mimi, pendeza kama Sam eti hivyo tu yani. Pia picha zako za Hello 5 pamoja na video ni muhimu sana kwetu, right?
Yeah, true that. So endelea kuzituma, lakini pia right now kwa sababu unajiona kwenye TV you be like, hey.
I'm on TV.
Mnafanya kwa ajili ya shabiki, nisipofanya mwaka kesho sifiki. Nimegundua nakuja kuumwa msiki, ila Mungu amenisanua mapema.
Unaangalia ENewz, naita Rado Mnyama Madu, mzee wa Mwanza, EastAfricaTV, Hala 5.
Oh yes, ni time ya Hello 5 yo. Huyo hapa anaitwa Seti Safe kutoka pande za Nzega Tabora. Anawapai ndugu na jamaa wanaopatikana pande hizo za Nzega akiwemo baba yake na mama yake kipenzi. Akamalizia kwa kusema Hello 5. Alright, huyo hapa anaitwa Cyprian Fabian aka Sip Swaga wa Mwanza Mwanza, anasema Hello 5 kwa wanaye wote. Calvin Mnyama, Malachi Fares, Innocent Untouchable. Anasema kwamba anatakia utizamaji mzuri wa ENewz. Kamalizia kwa kusema hello. E bana, huyo ameanza na hello ENewz. Hi. Huyu anaitwa Victor aka Shara from Majani Mapana Tanga, anapai watu wake wa nguvu kabisa Paulo Anaeli Yusuf, bila kuwasahau my sisters Faye na Anna. Kamalizia kwa kusema hi. Alright, huyu hapa anaitwa Eric Lema aka Prince Dasmato from A City Arusha, right? Anasema hello 5 kwa wanaye wote Christista na wote ambao wanapatikana A City Arusha Bay. Pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaona hapo kwenye kideo chako, right?
ENewz.